Haya, ongea kama Mzee Likoma.
Hello.
Habari yako mwanangu Zebu?
Salama sana Mzee Likoma.
Na JP yako wapi?
KP.
Yeah, sasa JP.
KP sasa unajua baba KP alikuwa
Ni sasa ndugu.
sasa unajua alikuwa na nini? Alikuwa ameiba mayai aende naye shule.
Oh, nijua. JP mwanangu alienda na mayai juu.
Alienda na mayai shule, alafu akapatana na kaiti moja fulani hivi, sijui anatakanga nani, anatakanga Lilian.
Alipata mganga huyo mganga, ndio mganga mwenye alikuwa rafiki ya Mzee Likoma.
Bas, sasa kumbe Mzee Likoma wewe umemjua na usemi. Sasa si ndio akapatana na yeye.
Na si ndio basi.
Akapatana na yeye sasa venye amepatana na yeye wakati huyo mzee pia unajua alikuwa amesema mayai yake pia imepotea. Sasa anatafuta mayai akaona KP amechukua hiyo mayai.
Nimeelewa sasa.
Umeelewa?
Eh.
Sasa cha kushangaza KP ako ndani amearestiwa. Yaani ako under arrest.
Mwanangu, simu yako hiyo.
Eh? KP ako under arrest.
Mwanangu, sikusikii, hii simu inafanya. Eh, ye mwanangu.
Aki, unajua mi nakwambia Mzee Likoma, sasa we ni kama masikio imepotea wewe. We umekuwa mzee mpaka masikio imepotea.
Hii
Simu si inaongea tu poa wewe. Ah.
wacha nikuambie basi Mzee Likoma.
Eh.
Ni mwanangu nilikuwa Mzee Likoma.
Eh.
Nilikuwa na JP na Veu.
Eh.
Hao ni watoto wangu.
Watoto wako sasa, watoto wako wewe unawacha wakiiba mayai mayai. Sasa si ako ndani ameshikwa, ako under arrest. Unajua kitu inaitwa under arrest ni mtu ameshikwa, mtu ashashikwa, ako ndani, under arrest. Ndani ni under arrest.
Ndiye mwanangu, nimeelewa.
Eh. Sasa unaenda kumtoa ama mimi niende nimtoe? Kwa sababu mimi ni sepu na niko Katari na niko na pesa mingi. Niende nimtoe ama wewe unamtoa? Kwa sababu wewe unakaanga tu kuwa maskini.
Ah, nimeelewa mwanangu.
Nimekuelewa aje? Sasa si ndio useme ukweli, unaenda kumtoa KP?
Mwanangu, umeniambia JP mwanangu alikuwa anaenda jero akakamatwa na huyo jambazi mwenye alimulinga na yai.
Eh. Si ndio ni hivyo sasa, si umejua sasa Mzee Likoma. Sasa wewe unaniambia umemjua na nimekwambia ako under arrest. Under arrest ni hii kumaanisha ako ndani, ameshikwa kwa police station.
Yeah.
Ameshikwa sasa, sijui utaenda kumtoa au utamfanya nini? Mi sikuelewi. Hebu niambie Mzee Likoma, wewe kama mzee mkubwa tu mwenye akili, unaenda kumtoa au haumtoi?
Mwanangu, hapo nenda kumtoa.
Unaenda
Mzee Likoma alidanganya huyo mkora mwenye alilingwa yai.
Ah,
Alimdanganya na kutumia pesa.
sasa nikuulize wewe.
Akamdanganya. Yeah.
Unajua umeniambia mi naongea na Mzee Likoma. Sasa wewe tena unaniambia yule Mzee Likoma alimtanganya. Sasa wewe ni Mzee Likoma ama ni brother ya Mzee Likoma? Unanitanganya ama unanikanganya? Ndugu yangu wewe.
Umeona mwanangu?
Eh.
Hizi simu inasumbua sikusikia unaongea moja moja.
Sasa ndio wacha ni
Sina network mwanangu ndo inasumbua.
sasa ni hebu basi nitafute network kwa mfuko nikupee alafu usikie, si ndio?
Yeah.
Wacha nichukue network kwa mfuko alafu nikutupie. Wakati utasikia si utaniambia basi kama utashika au utaenda. Na unasikia wewe pia umeiba kuku mingi sana za watu. Sasa huyo Kaiti naye mayai na KP iliibiwa, KP akapatwa nayo, ndio maana yeye ameshikwa ako ndani. Na mimi nimepata hii ripoti mtandaoni, Facebook, YouTube, subscribe. Watu wa YouTube wa subscribe Wringlespai TV, watapata Mzee Likoma alivyofanywa na mambo yake.
Yeah.
Sawa.
Wacha basi niambie nani producer aweze kutengeneza hii simu, alafu basi nikutupie network, sawa?
Ndiyo mama.
Sawa, nakutupia tu Mzee Likoma saa hii, sawa? Basi hebu nione huyu mtu naye ni nani huyu? Nilikoma huyu, nilikoma kweli, nilikoma huyu. Niliposema nilikoma, naongea na Mzee Likoma, Mzee Likoma wa Tanzania, na mimi nimeongea na yeye Sepu wa Kenya. Hey. Watu wanasumbua. Huyu Mzee Likoma anakaa kila saa anasumbua. Sasa mtoto yake KB ameiba mayai, ndio maana ameshikwa. Atafanyaje sasa? Lazima Mzee Likoma mwenyewe aende na amtoe.